Chukua awamu hii ni ya tatu. Huu ni mkoa mkubwa, makao makuu, kwa hiyo mna wilaya nyingi na vile vile awamu ndio zimekuwa nyingi, lakini umakini upo. Tume inataka kufikia maeneo yote kwa umakini na umahiri. Kwa hiyo pia ninapenda kuwakaribisha washiriki wote katika mafunzo haya muhimu yatakayowahusisha mratibu wa uandikishaji wa mkoa kama alivyotambulishwa, afisa mwandikishaji na maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya jimbo, afisa uchaguzi, afisa ugavi na maafisa tehama wa halmashauri. Kwa nafasi ya pekee ninapenda kuwapongeza washiriki wote kwa kuteuliwa na tume kuendesha na kusimamia zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sina shaka kuwa kuteuliwa kwenu kunatokana na ujuzi, uwezo na weledi mlio nao katika kutekeleza majukumu ya kitaifa ikiwemo zoezi la uboreshaji wa daftari ili ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni matarajio ya tume kuwa kutokana na mafunzo haya kila mmoja wenu atapata elimu itakayomwezesha na kumuongezea ujuzi wa kutosha utakaomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha uboreshaji wa daftari. Mafunzo haya yatahusisha namna ya ujazaji wa fomu pamoja na kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, yani Voters Registration System VRS, ili muweze kupata uelewa wa pamoja utakaowapa fursa ya kutumia kwa ufasaha mfumo huo pamoja na vifaa vingine vya kuandikisha wapiga kura. Pia nawasihi kutumia uzoefu mlio nao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika zoezi kama hili ili waweze kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na ufasaha zaidi, kwa sababu wanasema practice makes perfect. Yaani nyie ambao mmeshashiriki kwenye mazoezi kama hayo mnaweza mkasaidia hata kwenye mijadala katika kueleza changamoto zinaweza zikawa wapi, na kwa pamoja na wakufunzi wenu wakaweza kuelekeza sheria inasemaje na unatakiwa ufanyeje katika hali kama hiyo. Vile vile wakati wa uboreshaji wa daftari, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kutambua waombaji wa eneo katika waombaji wa samahani, watasaidia kutambua waombaji wa eneo husika ambao ni halali kwa kuwepo mahali pale. Mafunzo haya yatawajengea umahiri wa kuwafundisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata, kisha nao watatoa mafunzo hayo kwa waendeshaji wa vifaa vya biometric na waandishi wasaidizi ambao ndio watahusika na uandikishaji wa wapiga kura. Aidha, maafisa tehama watapatiwa mafunzo maalum ya jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiufundi, yani troubleshooting areas, endapo zitajitokeza wakati wa zoezi la uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Nimejulishwa kuwa baadhi yenu mlibahatika kushiriki katika kuratibu na kusimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za tume ikiwemo uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura katika awamu zilizopita. Kwa kutumia uzoefu mlionao na mafunzo mtakayopatiwa hapa leo na kesho, ninaamini mtafanya kazi zenu kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili muhimu la kitaifa. Pia nawasihi kama nilivyotangulia kusema kutumia huo uzoefu kuwasaidia wenzenu ambao itakuwa pengine ni mara ya kwanza. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao mawakala wa vyama vya siasa ambao wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura ni vizuri mkawatambua, watakuwa na vitambulisho. Jambo hili ni muhimu kwani litasaidia kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watasaidia kuwatambua waombaji wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawaruhusiwi kuwaingilia watendaji wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yao vituoni. Maelekezo zaidi kuhusu mawakala wa vyama vya siasa yatatolewa na wakufunzi na ni muhimu kuyazingatia kwa ajili ya kuleta ufanisi na zoezi ambalo lina amani na utulivu. Tume imetoa kibali cha kutoa elimu ya mpiga kura wakati wa uboreshaji wa daftari kwa asasi za kiraia 157 na asasi za kiraia 33 kwa ajili ya uangalizi wa zoezi hilo. Hivyo ni muhimu kwenu kutoa ushirikiano kwa asasi hizo zitakapofika kwenye maeneo yenu kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao. Tume itawapa vitambulisho kwa urahisi wa kuwatambua. Kwa kusisitiza, ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini katika kila eneo, ikiwepo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ikizingatiwa kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana na vinatarajiwa kutumika katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini. Nikumbushe kuwa kutokuwa makini katika utunzaji wa vifaa hivi kutapelekea athari kubwa katika ukamilishaji wa zoezi hili muhimu. Aidha, mnapaswa kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kuyafanyia kazi wakati zoezi litakapokuwa limeanza. Matokeo bora ya zoezi hili yanategemea uwepo wa ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Ni wasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na tume wakati wote mtakapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, na ikiwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo yoyote, msisite kuwasiliana na tume. Tume ipo kwa ajili hii. Tumekuwa wabia, yani tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo msisite kuwasiliana na tume kama kuna jambo lolote ambalo linahitaji ufafanuzi. Baada ya maelezo haya, ninawatakia mafunzo mema.